Kulikuwa na baba mmoja hapa alilala, mlemavu wa mkono, ni kakake Mama Sarai.
Mm.
Akawa anakuta kama kitu kinasukuma hivi.
Mm.
Walilala namwamsha, wewe Saidi, mimi mbona nasukumwa kwa au pombe leo umeniwekea sumu? Akawa anamwambia bwana nipishe nilale bwana, unisumbua. Nikabidi ainuke. Kuinuka akakuta kwamba kupande huu alolala hapo kulikuwa ni mchumba, na ambapo chumba hicho hapo na chumba kile kule. Akakuta mkoazi.
Mm.
Na yeye amesogea amezidi ukutani. Mito alolalia imejigawanya.
Mm.
Akaamka asubuhi, jamani tumepasikiwa na mimi nilipoamka choo cha kwangu kile kilikuwa hapo.
Mhm.
Nikakuta ulipasuka umeenda mpaka chooni, sinki imeenda pembeni. Basi tukaamka na mvua kaanza, endelea mvua yule. Ule mkatiko ndio ikaanza nyumbani kule, kaja hapo, ikaja hapo, ikaja hapo kwa mjomba hapo, maana yake mjomba wangu. Ikaja kwangu mimi nikaanza kwenye dirisha.
Mm.
Ah, jamani huu mkatiko hamna mama saa furaha umepona. Mimi nikaondoka nyumbani. Nilivyorudi nikapigiwa simu, mama ukumbi umekatika wote. Na ili tofali itamwangukia mtoto. Nikamwambia vunjeni. Bahati nzuri kakangu alikuja. Wakachukua nini wakaenda wakaliangusha ule ukuta, wakapacha upande mmoja. Mama vitu vitaibiwa tufanyeje? Nikamwambia chukueni matofali tupange mpaka juu.
Mm.
Tukapanga, nikaja nikakuta hali ndo kama hiyo.
Mm.
Nikaanza chumba cha kwanza, kaenda chumba cha pili, kaenda ukumbini. Mpaka hivyo vyumba ninavyolala mimi, ambapo hicho chumba ninacholala mimi na familia yangu, yani kinaitwa ingia nikuue. Lakini sasa sina budi, nenda wapi? Sawa, wamekuja viongozi wa sehemu, wamepiga picha, wameangalia. Mama vyumba vingapi, nimewaelezea. Sio mimi, hata wenzangu pia wametoa maelezo yao. Hakuna kilichokifanyika. Kilichobakia tangu tufanyeje? Bati zimeachana pandeni hivyo hivyo, muombe dua tuzibe, na hapo tungoje tupate simenti tuzibe, tuanze maisha. Tunafanyaje baba? Choo hakuna. Kwa kweli choo, hata siku walikuja kuangalia mazingira ya choo, walitaka kutukamata. Nikamwambia sikilizeni, msio mnamkamata mtu pasipokuwa na hatia. Hichi choo sijakivunja. Hili ni tetemeko limepita, ni ya maafa. Sasa tena niambia choo kichafu. Choo nijenge, najenga na nini? Kama nakuwa na uwezo, sio najenga kwanza choo, najenga pa kulala kwanza. Wakaondoka, watufanyia chochote, wakaondoka. Akaja sio na nani hapo, akabushiri na mama moja hivi, akapiga vyumba vingapi? Kama vyumba viwili na varanda. Hamna chumba kimoja, andikeni mnavyoweza. Kaandika andika, wakaondoka. Mimi nikabaki hapa. Basi mama, hamna wasiwasi, ujira wako tumeupata, tutafanyia kazi. Haya, tim tim tim, wakaondoka. Sijaona chochote mpaka hivi, lakini mimi ni hivyo kwamba vyumba vyangu vitatu vimeondoka, choo ndo kile kibovu, ndani chumba changu ingia nikuue. Kama anasema uongo, labda ingia mama mmoja akaangalia tu atapata uhakikisho.
Hili tatizo limeanza mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi wa 9 zile mvua kubwa zilivyonyesha lile swala tukaenda nalo mpaka mwaka huu mwezi wa 5 ndo hali ikawa zaidi, yani ikawa mbaya zaidi.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Wengine wakakimbia, wengine tukabaki kama hivi tumezungusha mabati kwa ajili ya kujistiri hali zikae sawa tuone tunafanyaje basi.
Mm.
Lakini zoezi limeanza kuanzia mwaka jana zile mvua za kwanza kabisa zile.
Wataalamu wahandisi wa halmashauri amewahi kuja kuzungumza na ninyi kueleza kwamba labda tatizo ni nini wao kama wahandisi?
Huko hawajafika, huko hawajafika. Yaani huku walikuja tu, walikuwa wanapita kama hivi wanaangalia taarifa zetu, serikali za mtaa wamekuja wameangalia, wakasema taarifa zenu tunazo, mara kwamba subirieni mambo ya mwenge yapite, lakini hakuna tulichoona mpaka leo.
Nani alikuja? Hajawahi kuja mhandisi?
Hatujai kumuona.
Hakuna ujumbe wote kutoka halmashauri wataalamu kuja kuona.
Hakuna ujumbe wote kutoka halmashauri ambao umefika huko, hatukuona. Mimi mpaka nilikuja kuambiwa na bibi yangu kwamba niende kwa mkuu wa wilaya nikatoe taarifa kwamba labda pako hivi, baada ya kuona hakuna ripoti iliyokuja baada ya wale wa kwanza waliokuwa wanapita pita, lakini kaona hapana, kwa sababu mambo yenyewe yameshakuwa kama hivi, bora tupambane tu sisi kama sisi. Lakini hatukupata mrejesho, yani kwamba wale waliokuja wakatuchukua maelezo kwamba labda nini ambacho kiliendelea, hatukuona tena, wakurudi tena.
Na ni nyumba kama ngapi hapa ambazo zimepata hii changamoto?
Yani ni huu mtaa tuna nyumba kama 20 hivi kuanzia nyumba hii hapa hii.
Ndio, ndio.
Huu mtaa wote huu unaoona wote. Hizi nyumba zote zimekreki, wengine wameondoka, wengine ndio tumebakia sisi kama hivi tunapambana.
Tulimpa taarifa mkuu wa wilaya na tulipiga picha athari yote iliyotokea hapo, nikamtumia mkuu wa wilaya.
Nani wakati huu?
Mpaka sasa hivi mkuu wa wilaya jina lake sikumbuki, lakini mpaka sasa hivi yuko mkuu wa wilaya mpaka sasa hivi hajahamishwa, yupo.
Okay, sawa.
Na nikapiga picha nikamtumia mkurugenzi wa manispaa ambaye sasa hivi ameshahamishwa.
Mm.
Mkurugenzi hakunijibu chochote, ila mkuu wa wilaya alinipigia simu, naye pia alishangazwa kuona kuna tukio kubwa kama hili, halafu yeye taarifa hana. Akasema nitatuma vije watu wangu, na akamtaka mtendaji wa mtaa alifuatilie, wa kata alifuatilie hili jambo.
Ndio hizo harakati ambazo walizokuja kuja watu angalau kidogo kuja kuwahoji hoji hawa, sio kuwasikiliza sikiliza, afu baadaye jambo wakapotea. Na kila ukija hapa wananchi wanalalamika, yani hakuna kitu ambacho kilichofuatiliwa. Na mkuu wa wilaya alisema upo mfuko wa maafa, hao watu wanastahili wapewe hilo jambo kwa sababu jambo kubwa ambalo limewakuta. Lakini hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi. Nyumba hizi ziko nyingi hapa kama unavyoziona hapa zimebomoka. Wengine wafanikiwa kuhama wamehama, lakini wengine ndio wanachukua mabati hayo wanapiga piga hapo wanajistiri kwa sababu hawana sehemu pa kwenda. Lakini hili jambo mkuu ofisi ya mkuu wa wilaya anajua, mkurugenzi anajua, afisa mtendaji wa kata anajua, mbunge anajua, diwani anajua. Lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa.
Poleni sana kwa tatizo lililowakuta.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Sisi kama tulivyosema tulikuja kuona, tumeelezwa sisi kwa kweli kama jambo jipya, na ilikuwa inatupa wakati mgumu sana kupata ufahamu kuwa limetokea tetemeko Dar es Salaam, hakuna lilipo ripotiwa.
Ndio.
Na hakuna maelezo ya kitaalamu kuwa shida ni nini, kwa sababu kama kuna tatizo ambalo labda ni endelevu, mlipaswa kupewa sasa ushauri kama eneo hili bado linafaa kwa makazi au halifai kwa makazi, ili mjue nini cha kufanya au ni aina gani ya ujenzi unaopaswa kufanywa kwenye eneo ambalo lina tabia hiyo ya ardhi.
Ufanyike.
Kwa ni aina ya mambo ambayo tutegemea, kwa sababu unaweza ukajenga kumbe pia na kesho ikadondoka tena kama jawabu lile halikupatikana. Lakini pia kitu kilichosikitisha ni kuwa jambo ambalo kumekuwa na matetemeko Hanang na maeneo mengine tulikuwa tukisikia na watu wamekuwa wakienda, japo of course yalikuwa makubwa, lakini kubwa huwa inaanza na dogo. Yani kama hapa kuna nyumba 20 zimepata tatizo namna hiyo halafu hakuna maelezo yoyote, na hiyo hatuwezi kusubiri nyumba 1000 ndio wataalamu waje hapa kuona tatizo likoje.
Ndio.
Maana sasa tutakuwa tunasubiri vifo badala ya kuchukua tahadhari, kwa sababu tayari tumeona hili lililokwishatokea.
Sawa.
Sasa kama chama, wajibu wetu wa kwanza tukuja kuona hali halisi ilivyo.
Sasa.
Tutafanya mambo mawili ambayo tunawaahidi.
Sasa.
La kwanza ni kuliadvocate, ni kulieleza hili jambo ili libebe taswira ya kuwa si jambo lisilofahamika.
Ndio.
Lakini pili, tutatoa wito na kwa kweli tutamwandikia specific mkurugenzi na engineer wa wilaya waje hapa kwa ajili ya kwanza kupima hali ya ardhi kwenye eneo lenu na watoe maelezo ya kitaalamu kwamba hasa hicho kilichotokea ni nini.
Sasa.
Ni landslide, ni tetemeko la ardhi, na eneo lenye tabia ya namna hiyo limesababishwa na nini, na je hatima yake ikoje, kwa maana ya ni kitu ambacho kinategemewa kinaweza kuwa kikubwa zaidi kikaendelea, au ni kitu kimetokea mara moja na kwa hiyo masuala mengine ya kiujenzi yaendelee, na pengine watoe sasa ushauri wa kitaalamu nini kinachopaswa kufanywa.
Sasa.
Lakini pia tutamtaka mkurugenzi kupitia mfuko wa maafa wa halmashauri waje wahakikishe wanawasaidia, kwa sababu ndio kazi za mfuko wa maafa. Kazi za mfuko wa maafa ni kuhakikisha kuwa pale panapotokea mambo yasiyo natural disasters, majanga ya asili, wajibu wake wa kwanza ni kwenda kusaidia hao wananchi.
Tutashukuru sana sisi. Yes, sasa.
Na mfuko wa maafa sio fedha za mkuu wa wilaya, ni fedha za umma, ni fedha ambazo sisi sote tunazichangia wakati wa nini, zinategemewa zisaidie watu pale panapotokea matatizo ya aina ambayo nyinyi mmeyapata.
Sasa.
Kwa hiyo haya nayachukua kama ni sehemu ya changamoto ambazo tumezikuta hapa, na sisi tunaahidi kuyafanyia kazi kwa upande wetu, na tutaanza leo kwa sababu tutakuwa na mkutano wapi Buza, ambapo tutakuwa na waandishi wa habari wa maeneo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tutalieleza, na I believe mpaka jioni ya leo swala lenu litakuwa at least kwa level ya viongozi wanaotakiwa kujua, kwa mawasiliano watakuwa wamelijua. Lakini pia ahadi yetu ni kwamba lazima tutawaandikia rasmi mkurugenzi, lakini tutamwandikia mkuu wa wilaya pia pamoja na engineer wa manispaa hii ili waje wa respond hiki ambacho kimetokea hapa, kwa sababu mama anasema ilianza eneo dogo baadaye ikawa inaongezeka.
Limeanza eneo dogo sana
Sasa of course maana yake hiyo inaweza kupa picha kwamba je, ikitoka nyumba hii itakwenda nyingine. Haya ni maswali ya kitaalamu ambao wao walitakiwa wayajibu na watoe ushauri, wasije wakasubiri siku mmefunikwa na nyumba alafu wakaja hapa kuhani msiba, wakati of course tayari tulishakuwa na jambo la kitahadhari lililokwisha tokea.
shatokea.
Lakini pia nawapeni pole sana kwa hiki ambacho kimetokea, na ni sehemu ya changamoto za serikali yetu, kwa sababu of course mnakutana na serikali za mtaa, tulitegemea kwamba angalau kujulikana lingekuwa linajulikana. Sio lazima waweze kuwasaidia kwa 100%, lakini ile tafsiri na ushauri wa kitaalamu ni jambo ambalo, yani kama eneo halifai kwa makazi, maana watakiwa waambie. Hata mtu aliyeamua kukaa anaweza kukaa, siku likitokea hawezi kumlaumu mwingine. Lakini leo limetokea kitu kama hiki, nyumba 20 zimedondoka, halafu hakuna mtu anayesema bwana hiki ni nini. Nadhani ni kukosekana uwajibikaji kwa kiwango kikubwa. Kwa Poleni sana, na sisi ahadi yetu ni hii, tutajitahidi kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaweza.